Mechi iliyomalizika kwa Simba kuondoka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Sakho pamoja na Rally Bwalya yakitosha kabisa kuwafanya Simba waweze kuanza vyema michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Na jinsi ambavyo ulivyowatazama wachezaji hao.
Kilikuwa ni kiwango bora sana kuanzia nyuma ya kiwanja. Pascal Wawa na Kennedy Wilson Juma walikuwa na partnership nzuri sana, bila kusahau eneo la katikati Mzamiru Yassin na Kanouté pia walitengeneza partnership nzuri sana. Lakini eneo ambalo limenifurahisha zaidi ni hawa namba 10 wawili Pape Ousmane Sakho na Rally Bwalya, jinsi ambavyo wameweza kutengeneza maelewano mazuri na leo wameweza kuondoka na mabao wote wawili wakiweza kuisaidia timu yao ya Simba kuweza kupata ushindi. Nadhani Mzamiru Yassin na Kanouté wamekuwa wazuri sana katikati ya kiwanja kwa sababu leo waliwakosesha nafasi SELEM VIEW katikati ya kiwanja, walikuwa wana press jinsi ambavyo wanajisikia wao wenyewe, na Salem walikuwa hawana uwezo wa kuvuka katikati na kutengeneza mashambulizi kwa utulivu. Hii ni credit kwa viungo hao wa Simba ambao leo walikuwa on fire kabla hawajatolewa na nafasi zao kuweza kuchukuliwa na wachezaji wengine. Lakini pia kiwango cha John Raphael Bocco kimeonekana hakiridhishi kwa siku za hivi karibuni, na leo pia imekuwa ni poor performance kutoka kwake. Mimi na appreciate uwezo wa John Raphael Bocco in terms of movement katika ile mikimbio. Nadhani John Raphael Bocco amekuwa ni mshambuliaji mzuri sana, lakini kwa siku za hivi karibuni inaonekana ni mchezaji ambaye ameweza kupoteza hali ya kujiamini, hajiamini tena, mikimbio yake kwenye boksi imepungua, lakini pale anapopata nafasi ya kuweza kufunga magoli ni kama halioni tena goli, anapiga mashuti ambayo hayana nguvu na zile movement zake ambazo nimezizoea sizioni tena. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia anatakiwa kuweza kujitafuta kama anahitaji kuendelea kukeep namba katika kikosi cha kwanza cha Simba, basi anatakiwa kuweza kujitafuta upya. Performance ya MOUKORO, huyu ni mchezaji ambaye pia yupo katika upande wa majaribio kwa upande wa Simba Sports Club, yeye na SHIBOUB. Na nikianza na MOUKORO, nadhani huyu ni classic winger, ni winga ambaye anapenda sana kukumbatia mstari, na leo kwa dakika ambazo ameweza kucheza ameweza kuonyesha kitu cha tofauti. Ni mchezaji ambaye anapenda umpigie pasi mpenyezo au kumbatie mstari huko pembeni, akimbie yeye na beki wa timu pinzani. Wakati anakaribia kufika kwenye byline au ule mstari wa kibendera cha kona, anakati anaingia kama anakata kama anaingia kwenye boksi, then anapiga mkwaju nje ya boksi, na nimemwona anafanya hivyo zaidi ya mara mbili mara tatu. Lakini kuna wakati pia alikuwa anashuka chini akipoteza mpira, atashuka chini kwenda kumsaidia Israel Patrick Mwenda, watatengeneza triangle kati yake na SHIBOUB, zitapigwa pasi moja mbili tatu, then atashika kwenye pikipiki yake, atakimbia, SHIBOUB atampigia pasi mpenyezo, atakwenda kama anakwenda kwenye byline, atacut in, atapiga shuti. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa upande wangu mimi nadhani ana kitu cha ziada ambacho pia nahitaji kukiona siku ya tarehe 7 ambapo Simba watakuwa wanacheza na Mlandege. Kabla sijatoa tiki yangu au no yangu, nahitaji kumuona tena mara ya pili. Lakini unajua kwa jinsi ambavyo Simba sasa hivi wanacheza kwenye mfumo wa 4-2-2-2, nadhani kocha Pablo amekuwa anapenda sana kucheza na namba 10 wawili pasipokuwa na yule typical winger, natural winger, yule winger ambaye anakumbatia mstari. Ndio maana nimesema nahitaji kumuona pia katika mchezo dhidi ya Mlandege, niweze kuona matumizi ya Pablo atakavyomtumia huyo mchezaji. Kama kweli ataweza kuingia kwenye falsafa ya Simba nitasema, na kama haiwezekani basi pia nitatoa maoni yangu. Kwa SHIBOUB nadhani huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Ukimwangalia jinsi ambavyo anakimbia katikati ya kiwanja, na wakati ametoka Kanouté katikati ya kiwanja na Mzamiru alishuka chini yeye na Rally Bwalya wakawa anacheza kama double pivot. Ukimwangalia SHIBOUB ni kama mchezaji ambaye umri umekwenda, lakini movement zake tunasema ni slow but sure. Anatembea mdogo mdogo, lakini kila anachokifanya kinakuwa ni sahihi sana. Passing ability yake, uwezo wake wa kupiga pasi ni mkubwa sana. Anaona wapi kuna mashimo anaweka pasi, anaona wapi kuna mashimo anaweka pasi, anaona wapi kuna mashimo anaweka pasi. Nimerudia hilo neno mara tatu kwa sababu amefanya hivyo zaidi ya mara 10 katikati ya kiwanja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana na ameonekana kudominate eneo la katikati ya kiwanja. Kwa hiyo ni juu ya Pablo jinsi gani ambavyo ataweza kumselect huyo mchezaji, kama anabaki naye au anaamua kutemana naye.
Lakini ujue nafasi ambayo anacheza pia ndo anacheza Kanouté. Kwa hiyo hiyo ni juu ya mwalimu, atachagua kati ya Kanouté na mwenyewe SHIBOUB ni mchezaji gani ambaye atakuwa anamfaa, lakini bado nimemuona ni mchezaji ambaye ana kitu cha ziada, kwa sababu anayaona mashimo, movement zake, jinsi ambavyo anaskani nafasi katikati ya kiwanja, ameonekana kuwa clever sana kwa siku hii hapa ya leo. Hebana, kwa upande wa mechi hiyo ya Simba nadhani ya kwangu ndo hayo hapo. Tunasubiri Simba atakapokuwa anakipiga dhidi ya Mlandege tarehe 7 tuweze kuona pia performance ambazo zimeweza kuonekana kwa siku ya hapa leo kama ndizo zitakazoonekana pia katika mchezo dhidi ya Mlandege.
Kumbuka.